Serikali inajulishwa, ninaitamka kama person. Serikali inajulishwa kama mtu. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anajulishwa kama taasisi ya umma yenye dhamana ya kusimamia mambo haya yakae sawa. Baada ya hapo, mdhibiti kila mtakachokuwa mnatumia ni lazima yeye ujue anadhibiti na anakagua. Kwenye kudhibiti, anadhibiti kwamba mnatekeleza kama ambavyo bunge lilipitisha. Lakini hawa jamaa wanaondoka wanadanganya watu kwamba ndege zilinunuliwa kimya kimya tu ikapotea. Haya mahansa nimeleta yote ni kimya kimya hii. Tatizo la chama ambacho hakuna utafiti kule, hakuna research, hakuna investment kwenye kujenga taasisi. Kama unavyofahamu, ili kile chama kimekuwepo tangu mwaka 95, mwaka 95 mpaka leo hakuna ofisi hata ya makao makuu. Document wanaweka wapi? Nyumba ya kupanga. Unategemea nini katika chama kama hiki kinatafuta dhamana ya umma? Yaani wale wanadhani Watanzania watahadaika wapate ili ndio wajenge ofisi ya makao makuu ya chama. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa mimi siwashangai kwamba memory, kumbukumbu ya chama hiki ni sifuri. Nyaraka hizi ziko, wanamruhusuje mgombea wao anakwenda anazungumza uongo? Haya sawa, alikuwa anaumwa, yuko nje ya nchi. Ina maana hakuna watu wanaomwambia mambo haya. Rais Magufuli ni rais wetu, lakini mimi najua tunakaa kila siku hapa tunasema kuna hili na hili na hili na hili, na sijapata kuona mtu mnyenyekevu na msikivu kama Magufuli. Na licha ya kwamba ni yeye alikuwa anaongoza mambo haya, lakini bwana Mwati bwana anapayuka tu hivi, anapayuka hivi, anakwenda tu hivi, maneno ya uongo uongo. Akasema shirika la ndege la ATC halijakaguliwa, halijawahi kukaguliwa. Manunuzi nimewaonyesha hapa, mpango wa serikali nimewaonyesha kwa miaka 5 na tulivyofanya kuweka kutenga pesa. Nikasema Matindi, hii habari nasikia ni kweli si kweli? Hapa nina hesabu zilizokaguliwa za shirika la ndege la taifa la Tanzania ATCL. Na kabla ya mwaka 2014-15 ATCL ilikuwa hoi bin taabani. 2015-16 hoi bin taabani. Rais Magufuli akawa mkali kwa mambo yasiyofaa kwenye shirika hili, akafanya mageuzi makubwa kwenye shirika hili. 2016-17 wakaanza improvement. Walikuwa wananakisi kwenye hesabu zao, wakaondoa deni la zaidi ya bilioni 30. 2017-18, 18-19 Air Tanzania kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa ndugu Magufuli. Hapa nawaonesha 18 19. Unajua hii ni ya 18 na hii ni ya 18 19. Zote hizi amepiga muhuri. Kwanza alikuwepo Asadi, unamkumbuka yule babu, unafahamu? Halafu amekuja Kichere. Yule babu alipiga muhuri hapa, Air Tanzania hesabu zao safi. Sikiliza bwana, unajua usifanye mchezo na sisi. Sisi ndio tunasoma huku, sisi hatujua kubahatisha, umefahamu? Tunapiga kazi kweli kweli. Waraka huu wa babu Asadi huu hapa. Air Tanzania imepata kitaalamu kwenye ukaguzi. Ukiambiwa una qualified opinion, hesabu zako mbaya. Unqualified, hesabu yako imekaa sawa. Hapa tuko vizuri, hesabu ziko vizuri, na jamaa wanatengeneza pesa tunavyozungumza, ajira zaidi ya 400, bilioni zaidi ya 15 kila mwisho wa mwezi. Ndege hizo tumewapatia wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, na hii ya 2019 na yenyewe hesabu za Air Tanzania safi. Wakati anaingia Rais Magufuli madarakani, Air Tanzania ilikuwa ina kadege, nataka mlike maneno ya sawa sawa. Air Tanzania ilikuwa ina kadege kadogo kabovu kamoja. Sasa hivi tunazitafuta ndege 11 brand new Dash 8 Q400 Bombardier, ndio the most modern turbo jet propelled aircraft, ni ndege ya masafa ya kati Madhubuti, unaweza uka Google. Tuliponunua walisema mmeleta panga boy, si mnakumbuka jamani eh? Nakumbuka tumenunua panga boy, tumenunua bajaji, ndio nilichokuwa nakisema kipindi kile. Tumenunua CS300 Airbus ile ambayo hapa Afrika ni Tanzania ndio nchi ya kwanza kununua hizo ndege mbili. Airbus inaitwa Airbus A 200-300, kitaalamu CS 300, A 200-300 ile pale safi, zinapiga mzigo, pesa inaingia. Tukanunua Dreamliner, ndio ndege kubwa kabisa, ndio the most modern aircraft katika aviation industry duniani, katika sekta hii ya usafiri wa anga. Tunazo hapa mbili, na nimeonyesha kwa ushahidi kwenye Hansard zilipitishwa bungeni, na nimeonyesha kwa ushahidi kwenye mpango wa serikali wa kibajeti uliopitishwa bungeni, zilitengewa pesa kutoka 16 17, 17 18, 18 19 na 19 20 na 20 21. Tumetenga tununue zingine tano zikiwemo za mizigo. Kila kitu kiko wazi. Huyu jamaa laghai, tapeli, jambazi wa kisiasa, mtu mwongo. No wonder kazi ya ibilisi mojawapo ni kusema uongo. Sasa nikasema hilo moja limeisha hilo. Nafikiri ila ya Tanzania tumemalizana. Mimi napenda tukifanya press, tukimaliza hoja tumemalizana hiyo.